Aze utubwira ijambo ry'Imana cyane, Imana iguhezagire.
Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe.
Ya, ninawasalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndabaramukije ubugira kandi mu izina rya Kristo Yesu.
Na kabla hatujasoma maandiko,
Na tutarasoma ibyanditswe byera,
nitoe salamu kutoka kwa mchungaji kiongozi aliyekuwa hapa.
Nagomba ndabaha intasho zavuye kwa mwungere wacu yahora hano.
Nilishazitoa katika grupu ya watumishi,
Na izo ntasho narazitanze muri gurupe y'abakozi,
lakini juzi aliniita tena
ariko hirya y'ejo yarampamagaye ubugira kandi,
akasema nitoe salamu kwa niaba yake kwa kanisa na watumishi wa Mungu.
Arambwira ati untangire intasho ku bwanje uritange mu ishengero ry'Imana.
Alisema alifurahi sana
Yavuze ko yanezerewe cyane
jinsi mlivyompokea
n'ukuntu mwamwakiriye,
na muda wote ambao alikuwa hapa
kandi igihe cyose yamaze hano
alihisi kuwa nyumbani. Bwana asifiwe sana.
yabona kumenga ari mu rugo muhiriwe.
Na mke wake pia
Kandi umutambukanyi wiwe
aliniita nikaongea naye,
yarampamagaye turavugana,
akatoa shukurani sana
atanga ishimwe
kwa kanisa na watumishi wa Mungu,
ku ishengero n'abakozi b'Imana,
maana yeye ndiye aliyekwenda kumpokea kwenye uwanja wa ndege.
kuko niwe yagiye kumwakira ku kibuga cy'indege.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani uwanja wa ndege ni kama hapa na hapo kwenye Oromati, nyumbani na hapa Oromati.
Ya wewe aba hafi y'ikibuga cy'indege, wewe urugo rwe ruri nka hano naho ikibuga cy'indege kiri nkaho kuri Oromati.
Siku zingine alikuwa anakwenda Boys, lakini kipindi hiki alipandia pale nyumbani na alishukia pale nyumbani.
Mu minsi yindi yahora aza kurira muri Boys, ariko iki gihe yuririye hajya hafi yo muhira.
Kwa hiyo mpokee salamu zake.
Kuri ubwo rero mwakira intasho ziwe.
Bwana asifiwe sana. Ya, ni muda wa kushukuru Mungu.
Ni igihe cyo gushima Imana.
Hatutachukua muda mrefu na mambo mengi,
Nta mwanya muremure tugiye gutwara cyangwa ngo tubicishe amajambo menshi.
tutakwenda kusoma maandiko
Tugiye kuraba ibyanditswe,
na hatutakwenda kuyazungumzia sana.
nayo ntitugenda kuyasobanura byinshi.
Bwana asifiwe sana. Wakati mzee alipokuwa hapa,
Mu gihe umutama yari hano,
tuliweza kupata habari za mchungaji ambaye amefariki ghafla,
twaronse inkuru z'umupasitori yapfuye giturumbuka,
ambazo hazikuwa habari nzuri kwetu.
Ntizabaye inkuru nziza kuri twebwe.
Ni mchungaji ambaye alikuwa akihubiri amesimama madhabahuni kama hivi Bujumbura pale Kamenge,
Yari umupasitori yapfuye ahagaze kuri karutari ariko avuga ubutumwa nk'uku nyene, yariko avuga ubutumwa
akiwa anahubiri akiwa ni mzima.
kandi yari muzima akomeye.
Ibada imekwenda kuisha na yeye amekwisha kukata roho.
Barangije kuvuga ubutumwa nawe yarangije kurangiza.
Kwa hiyo siku ya leo wewe na mimi
Kuri wewe nanje uno munsi
tunayo sababu ya kumshukuru Mungu.
dufise igituma cyo gushima Imana.
Unayo sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu amekulinda na mengi.
Ufise igituma woshima Imana kuko Imana yakurinze muri byinshi.
Kwa hiyo tutakwenda kusoma maandiko katika kitabu cha Zaburi,
Tugiye kuraba ubutumwa bwiza bwo mu gitabo cya Zaburi,
Zaburi ya 118,
ni Zaburi y'118,
ambavyo mfalme Dawidi alikuwa akimsifu Mungu.
Turabe uko umwami Dawudi yashimagiza Imana.
Tutasoma mstari wa kwanza hadi mstari wa 22.
Turahera ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa 22.
Katika mistari hii 22
Iyi mirongo 22,
nikutakie upate mstari wa kukukumbusha yale Mungu aliyekutendea,
ndagusabe utoremwo amajambo yazoza kwibutsa iby'Imana yagukoreye,
uweze kukumbuka
ushobora kwibuka
na uweze kuchukua nafasi ya kumshukuru Mungu.
Kugira ngo ufate umwanya wo gushima Imana.
Kwa hiyo nitaomba wasomaji wangu,
Nsabe abansomera,
msomaji wa Kirundi,
usoma Ikirundi
msomaji wa Kiswahili na msomaji wa Kiingereza.
n'usoma Igiswahili na usoma Icongereza kandi.
Wa Kiingereza yupo ambaye atatusaidia vijana waelewe. Katika vijana wetu hakuna kusoma Kiingereza.
Nibaza bagiye mu ishuri bose nta bariho uno munsi.
Ha? Eh? Yuko wapi? Tumpe Biblia hii. Mpe Biblia hii. Afungu.
Ana Biblia. Unayo Biblia mjomba? Uraifite?
Yaani tunataka kila mmoja aweze kuelewa. Maana ninyi vijana ndo tegemeo la kesho kama mzee alivyosema.
Mwebwe ugwaruka ni mwebwe kazoza kejo.
Zaburi 118.
Ni Zaburi 118.
Niomba aliyeona kama ni Kiswahili kama Kirundi asome.
Kandi uwahabonye ari Igiswahili canke Ikirundi adusomere.
Kuna aliye na Biblia ya Kiswahili kanisani? Yupo? Hakuna. Soma mkirundi.
Reka dusome mu Kirundi. Bavuze Zaburi 108 umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa 22. Umurongo wa mbere uravuga ngo: nimushime Uhoraho yuko ari mwiza. Ndasubiramwo, haravuga ngo: nimushime Uhoraho yuko ari mwiza, kuko imbabazi ziwe zama ibihe bidashira. Abisirayeli nibavuge bati: imbabazi ziwe zamaho ibihe bidashira. Ab'inzu ya Aroni nibavuge bati: imbabazi ziwe zamaho ibihe bidashira. Abubaha Uhoraho nibavuge bati: imbabazi ziwe zamaho ibihe bidashira. Hamwe nari mu mubabaro nambaje Uhoraho, Uhoraho aranyitaba, anshira ahantu hagutse. Uhoraho ari mu ruhande rwanje, sinzotinya. None umuntu yoshobora kungira iki? Uhoraho ari mu ruhande rwanje arantabara, nico gituma nzokwibonera abanyanka. Ku murongo w'umunani, kugira Uhoraho ubuhungiro kuri n'ikimazi kuruta kwizigira abantu. Kugira Uhoraho ubuhungiro kuri n'ikimazi kuruta kwizigira abahambaye. Umurongo w'icumi, amahanga yose yantanze irya nino, mu izina ry'Uhoraho ndayarandura. Umurongo wa 11, yantanze irya nino, eka mbere yantanze irya nino, mu izina ry'Uhoraho ndayarandura. 12, yantanze irya nino nk'inzuzi, nk'inzuki yahwamye nk'umuriro w'amahwa, mu izina ry'Uhoraho ndayarandura. Nararirijwe cyane kugira ngo ntembe, maze Uhoraho arantabara. Umurongo wa 14, Uhoraho niwe nkomezi zanje n'indirimbo yanje, kandi yahindutse agakiza kanje. 15, Mu mahema y'abagororotsi hari ijwi ry'impundu n'iry'agakiza. Ukuboko kw'iburyo k'Uhoraho gukora ivy'ubuhizi. 16, ukuboko kw'iburyo k'Uhoraho gushizwe hejuru, ukuboko Kw'iburyo k'Uhoraho gukora ivy'ubuhizi. 17. Sinzopfa ariko nzobaho.
Amen. Vuga ngo sinzopfa,
Sinzopfa ariko nzobaho.
Nitaishi.
Sinzopfa ariko nzobaho, namamaze ibikorwa vy'Uhoraho. Uhoraho yampanye bikomeye, ariko ntiyangomoreye urupfu. Njishurira ibirimba vy'ukugororoka, ndabicemwo nshime Uhoraho. Ngiki ca kirimba c'Uhoraho, abagororotsi nibo bazogicamwo. 21. Ndagushima kuko wanyishuye ukampindukirira agakiza. 22. Ibuye abubatsi bagaye niryo ryahindutse irigumya ifuruka. Amen.
Mshukuru Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Israeli na aseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. 3. Mlango wa Haruni waseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. 4. Wamchao sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. 5. Katika shida yangu nilimwita Bwana, Bwana akanijibu, akaniweka pamoja na nafsi, akaniweka pamoja na nafsi. 6. Bwana yuko upande wangu, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini? Bwana yuko pamoja, Bwana yuko upande wangu. Hiyo nitawaona wanaonichukia kwa kuwa wameshindwa. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu wa mataifa yote. Walinizunguka kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana niliwakatalia mbali. 11. Walinizunguka namna mwalinizunguka namna mwalinizunguka. Kwa jina la Bwana niliwakatalia mbali. Wakalinizunguka kama nyuki, walinizimika kama moto,
Walizimika kama
walizimika kama moto wa miimbani. Kwa jina la Bwana niliwakatalia mbali, niliwakatalia mbali. Ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Sauti ya furaha na wokovu imo hemani mwao wenye haki. Mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu. 16. Mkono wa kuume wa Bwana umetukuzwa. Mkono wa kuume wa Bwana Hutenda makuu. Sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Bwana ameniadhibu sana, lakini hakuniacha nife. Nifungulieni mlango ya haki. Nitaingia na kushukuru Bwana. Lango hili ni la Bwana. Wenye haki ndiyo watakaloingia. Nitakushukuru kwa maana umenijibu, nawe umekuwa wokovu wangu. Jiwe wali 22, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Limekuwa Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngo ibuye abubatsi bagize gute? Ibuye abubatsi bagize gute?
Jiwe wajenzi walilolizalau.
Ibuye abubatsi banse niyo ryagize gute? Aya ni amajambo akomeye.
Haya ndio maneno magumu.
Reka twumve uw'icongereza, Kiingereza. Vijana nao waburudike.
A prayer of thanks, a prayer of thanks for victory.
Karibu.
Give thanks to the Lord because he is good and his love is eternal. Let the people of Israel say his love is eternal. Let the priest of God say his love is eternal. Let all who worship him say his love is eternal. 5. In my distress I call to the Lord, he answers me and sets me free. 6. The Lord is with me, I will not be afraid. What can anyone do to me? 7. Is the Lord who helps me, and I will see my enemies defeated. 8. It's better to trust the Lord than depend on human beings. 9. It's better by the power of the Lord. They will round me on every side, but I destroy them by the power of the Lord. They swarmed round me like bees, but they burn out quickly as a fire among thorns. By the power of the Lord I destroyed them. I was fiercely attacked and I was being defeated, but the Lord helped me. The Lord makes me powerful and strong, and he saved me. Listen to the glad shouts, the victory in the tents of God's people. The Lord's mighty power has done it. His power has brought us victory, his mighty power in battle. I will not die. Instead, I will live and proclaim what the Lord has done. He has punished me severely, but has not let me die. I will open to me the gates of the temple. I will go in and give thanks to the Lord. Okay. This is the gate of the Lord. Only the righteous can come in. I praise you, Lord, because you heard me, because you have given me victory. The stones which the builders reject as worthless turn out to be most important of all. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vijana mumesikia? Mlisikia vizuri? Eh? Hamkusikia vizuri? Ehe. Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe.
Nikirudia huu mstari wa 5,
Nsubiye kuri umurongo wa 5.
neno la Mungu linasema hivi: katika shida yangu nalimuita Bwana, akanijibu,
Ijambo ry'Imana rivuga ngo mu ngorane zanje nahamagaye Imana, kandi Imana iranyishura,
akaniweka panapo nafasi.
Imana inshira mu kibanza gikwiye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngo nari mu ngorane, nambaza Uhoraho, Uhoraho nawe aranyumva.
Nilikuwa katika shida, nikamuita Bwana, Bwana kanisikia.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Imana ishimwe.
Ninde muri uyu mwaka urenganya atagize ingorane ngo ahamagare Uhoraho?
Nani katika mwaka ambao umeisha hakuwa na shida akamwita Mungu?
Hari uriho muri twebwe?
Yupo katikati yetu?
Hari uriho? Hari ugaragara?
Nambaza Uhoraho aranyumva,
Nilimuita Bwana akanisikia na akaniokoa.
arantabara, ngo amahanga yose yampagarukiye,
Mataifa yote akanisimamia,
ngo ariko narayanesheje.
lakini nikapata ushindi.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Wanadamu wengi wanasahau matendo makuu ya Mungu.
Abana b'abantu benshi bibagira ibikorwa by'Imana.
Nitakwenda kusema huu mstari wa 22
Ndasubiramo kuri murongo wa 22
na tutakwenda kumshukuru Mungu.
hanyuma duce dushima Imana.
Ngo jiwe waliolikataa waasi
Ibuye abana abubatsi bagaye
limekuwa jiwe kuu la pembeni.
niryo ryabaye ibuye rigumya imfuruka.
Bwana Yesu asifiwe. Ngo ibuye abubatsi bagaye
Jiwe wajenzi walilokataa wakalizalau, hilo ndilo limesababisha kukaza pembe la nyumba.
niryo ryakomeje imfuruka. Ngomba mvuge gatoya kuri iri buye.
Nataka niongelee jiwe hili.
Iri buye ni ibuye rimwe ryari mu bikoresho vyubaka rujya rusengero Salomo yariko yubaka.
Yalikuwa katika mawe yalikuwa anajenga hekalu la Salomo.
Ijambo ry'Imana ritwereka ko ata gikoresho na kimwe cakorewe hajya ku kibanza.
Neno la Mungu linatuonyesha kwamba hakuna kifaa kilichotengenezewa pale,
Ariko muri ibyo bikoresho byose
lakini kwa vifaa vyote hivyo
harimwo akabuye gatoya ataco kamaze.
kulikuwemo jiwe dogo ambalo halina thamani.
Bimaze kwegeranywa bigashika hajya aho bubaka,
Walipokusanya na kufikisha kwenye uwanja,
abubatsi barakaraba nyakabuye,
wakaangalia lile jiwe,
barabona ko umengo ntaco kamaze,
wakaona kwamba hakafai,
hanyuma baragasibura baragata,
wakakatupa pembeni,
batangura kubaka, barubaka, barubaka, barubaka.
wakajenga, wakajenga, wakajenga.
Nk'umaze kubona ingene abazungu hano bubaka
Kama mtu ambaye ameshashuhudia jinsi wazungu hapa wanajenga
inzu, bayikorera plani,
nyumba, wanafanya yani ramani yake,
hanyuma ibikoresho bizokorerwa hariya.
vifaa vyote vinakuja vinatoka sehemu vimetengenezwa,
Kila gikoresho kiza gihagarikwa aho cagenewe.
kila kitu kinakuja kusimamishwa mahali kimeandaliwa.
Hanyuma bamaze kubaka iyo ngoro,
Walipomaliza kujenga hekalu,
bagera ahantu hakeneye kuja ka kabuye,
ikafika sehemu kunakohitajika lile jiwe,
baribaza bashireho iki, barabura ico bashiraho.
wakaangalia kitu gani tuweke hapa,
Baca baribuka ko hari akabuye bataye,
wakakumbuka kwamba kuna kajiwe kalikuwa kameandaliwa sehemu hiyo, wakaenda kutafuta.
baca bagenda kugahiga. Bamaze kukabona, baca bagashira hantu kari gakenewe,
Walipokaona wakaona wakakaweka ile sehemu kalikuwa kanahitajika, na jengo likawa limekamilika.
inyubako ibirakwiye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bivuze iki?
Na maanisha nini?
Birashika ko abantu bagukengera,
Yawezekana umedharaulika kwa watu, yawezekana wanakupiga hata mateke, wanakushika kama wanavyotaka, wanakusema kama wanavyotaka wao, lakini mbele za Mungu nataka nikwambie kwamba we ni mtu wa thamani.
mbere bakagutera n'imigere, bakagufata uko bishakiye, bakakuvuga uko bigombeye, ariko imbere y'Imana nagomba nkubwire ngo uri uw'igiciro, uri uw'igiciro kinini imbere y'Imana, ufise akamaro.
Nataka nikwambie we ni wa thamani kubwa mbele za Mungu, wewe una thamani.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Ibuye abubatsi bakengeye
Jiwe lililodharauliwa
niryo ryakomeje imfuruka.
ndo limekomaza pembe la nyumba.
Uriko uragenda bakagusunagura,
Unapotembea wanakusukuma, wanakupiga huku na huku, wewe simama ndani ya neno la Mungu.
bakagukubita irya nino, ariko wewe uhagarare gusa mu ijambo ry'Imana, wibuke ico wavuganye n'Imana,
Kumbuka kile ulichoongea na Mungu.
bazogaruka kubona basanga uhagaze.
Kuna siku atakukuta bado umesimama.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muda wa kumshukuru Mungu.
Ni mwanya wo gushima Imana.
Mwebwe mwese mwumvise amajambo y'Imana,
Abumvise amajambo mwese,
Imana ibahezagire.
Mungu awabariki.
Na muri uku gushima Imana,
Katika kushukuru Mungu,
ngoma ntangure nshima Imana
ninataka nianze kushukuru Mungu
mu vy'Imana yankoreye mu miryango yanje ibiri,
katika mambo Mungu amenitendea katika familia zangu mbili,
umuryango wo mu rugo
ya familia yangu ya nyumbani
n'umuryango mukuru ariryo shengero.
na katika familia kuu ambayo ndio kanisa.
Mu muryango wo mu rugo,
Katika familia yangu ya nyumbani,
Imana yaratuzigamye,
Mungu ametulinda.
Twese turi bazima.
Si sote tuko hai.
Bwana asifiwe sana.
Imana ishimwe cyane.
Mu muryango wo mw'ishengero,
Familia ya kanisa,
Imana yaratuzigamye,
na Mungu ametulinda.
Twagiye tubona ukuboko kw'Imana, kandi Imana yagiye itwongera uwundi miryango yaguka.
Tuliendelea kuona mkono wa Mungu na Mungu ameendelea kutupanua.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Kwa hiyo tunayo sababu ya kumshukuru Mungu.
Kuri uko rero turafise igituma twoshima Imana.
Ninayo sababu ya kumshukuru Mungu.
Mfise igituma nshima Imana.
Mimi binafsi nimefanya accident tatu,
Jewe ubwanje nakoze ama accident atatu.
kandi aho hose Imana yagiye inzigama.
Katika accident hizo zote Mungu amenilinda.
Accident imwe nayikoreye muri highway,
Accident moja ilifanyika ndani ya highway,
ariko Imana yaranzigamye, n'ubu ndacyari muzima.
lakini Mungu amenilinda. Mimi bado niko hai.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Abumvise amashimwe yanjye Imana ibaheze.
Na waliosikia shukrani zangu Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Acha na mimi pia nichukue muda huu wa kumshukuru Mungu wangu. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya ulinzi wake. Mungu amenilinda pamoja na familia yangu. Tumetoka Afrika tukiwa watu 10.
Ndipo Ikispahili mucyumva mwese, si ndio? Ntibacumva bose? Okay.
Nilitoka Afrika tukiwa familia ya watu 10.
Tinavuye muri Afrika 10.
Hata sasa hivi bado tunaenea watu 10.
N'uwo mwanya tuba abantu 10.
Hicho ni kitu cha kwanza cha kumshukuru Mungu.
Ni icya mbere cyo gushima Imana.
Na baada ya kuwa watu 10,
No mu kuba abantu 10,
wale watoto niliokuja nao,
abana nazananye nabo,
wao wameongezeka,
nabo baragwiriye,
wamekuwa na matawi mengine,
babanye amashami yandi,
wamezaa watoto.
Bavyaye abandi bana.
Sasa hivi bila kukaa chini nikafikirie, nikikwambia idadi ya haraka haraka,
Nticaye hasi ngo niyumvire ngomvye kuvuga ngo nihute,
ninaweza nikakosea.
Noshobora kubesha.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana.
Kubw'ivyo ndashima Imana.
Tunaishi kwa amani,
Tubayeho mu mahoro,
watoto wangu wanaishi kwa amani,
abana banje babayeho mu mahoro,
familia yangu niliyoiacha huko nyumbani,
umuryango nasize hariya muhira,
pamoja na kuwa vifo vinatokea,
naho impfu ziza ziracamwo,
lakini tunashukuru Mungu.
Ko turashima Imana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Imana ihabwe icubahiro.
Hapa tumekutana na vikwazo vingi.
Twahuye n'amageragezwa menshi.
Shetani anatutega mitego huku na kule,
Shatani agenda adutega imitego hirya no hino,
lakini kwa sababu ya maombi,
ariko ku bw'amasengesho,
mitego Mungu anaitegua.
Iyo mitego Imana irayikuraho.
Shetani anafikiri kwamba ametunasa,
Shetani yumvira ko yadufashe,
lakini baadaye anaona tunaendelea.
ariko nyuma turiko turagenda.
Hicho ni kitu cha kumshukuru Mungu kweli.
Ivyo ni byo gushima Imana.
Huyu mwaka ambao umeenda,
Uwo mwaka urenganye,
tumekuwa na magonjwa, tumekuwa na matatizo.
twabanye ingwara, Twabanye ibibazo.
Mkwe wangu amepata accident akavunjika mguu.
Umukwe wanje yagize agisida aravunika ukuguru.
Tulikuwa hatujui kama atarudi tena kuwa mtu mzima asimame na afanye kazi,
Ntitwari twiyumvira ko azosubira agenda asubire gukora akazi,
lakini Mungu alimsaidia.
Ariko Imana yaramufashije.
Sasa hivi anaanza kwenda,
Mw'uwo mwanya arashobora kugendagenda,
pamoja na kuwa hajaanza kutembea vizuri,
ariko naho ataragendagenda neza, Ariko arashobora gushika ku kazi.
lakini anafika kazini. Tulikuwa tunafikiri mtoto atapata shida
Twari twiyumvira ko umwana azoronka ibibazo
kusimamia familia na kulipa nyumba na mabili yote, wewe mtu mmoja.
Kugira ngo ahagararire urugo, kuriha ibikenewe byose mu rugo.
Kweli alisumbuka,
Yaragize ibibazo,
lakini Mungu ameonekana kuwa pamoja naye.
ariko Imana yarabonetse Kuba hamwe nawe.
Kweli anatunza familia kubwa ndani ya nyumba,
Abanye umuryango munini mu rugo.
Ana wifi yake, ana watoto wengi, ni upupu kabisa.
Afise muramukazi we, afise abana mu rugo ni benshi cyane.
Nyumba imejaa,
Urugo ruruzuye,
na wao nahisi hawana kazi,
nabo kandi nibaza ko atakazi.
Lakini Mungu amemsaidia mtoto akavumilia hivyo hivyo, lakini Mungu amejionyesha. Mume wake bado sasa hivi anaanza kuzoea zoea polepole kwenda kazini.
Imana yariyerekanye, yarakoze ibikorwa, yaravumiriye ingorane nk'izo. Ubu umugenzi wiwe yamaze gutangura kugende, aragenda buke buke ku kazi.
Kama mchungaji alivyoongea,
Nk'uko pasiteri yavuze,
hatuishii hapo tu, hata kanisani tena
ntituhereza ngaho gusa, no mu ishengero.
Tulipata shida hapa kanisani.
Twagize ibibazo ngaha mu ishengero.
Huyu ndugu yangu translator wangu,
Uyu ariko arasubiramwo ivyo ndiko ndavuga,
mnakumbuka alikuwa anafanya kazi sehemu hii,
muribuka ko yariko arakora ibikorwa ngaha, Acika intoki.
akakatika vidole. Kweli kanisa tulilia.
Ishengero twararize.
Mimi aliponitumia picha yuko hospitali,
Igihe yantumira ifoto ari mu bitaro,
nilikuwa nimelala.
Nari ndyamye.
Nilipofungua simu kwenda kuangalia,
Nuguruye isimu ngiye kuraba, navugije induru,
nilipiga kelele, nikasema basi tumepata shida.
Ndavuga ati turagize ikibazo.
Nilimuita mtoto,
Narahamagaye umwana.
Mtoto akaniambia kwamba muite insurance,
Umwana ambwira ati nimuhamagare insurance.
Lakini pamoja na kuita insurance, insurance italipa,
Ati mugabo muhamagaye insurance irashobora kuriha,
lakini ile pesa itakayopanda
ati arya amahera azoduga
atakaa pale pale, hawatabadilisha tena.
Azoguma harya nyine ntazohinduka.
Nikasema, Mungu wangu,
Ati ndavuga nti Imana yanje, Dukora iki?
tufanye nini? Tuliposhauriana
Tumaze kumvikana,
tukasema tukiita insurance itakuwa ni shida kubwa,
turavuga tuti nitwahamagara insurance biza kuba ibibazo,
kwa sababu pesa hiyo kama wataipandisha
Ayo mahera nibayaduza
na tukae nayo mpaka
tukicara nayo ibihe byose, Izoba ari ikibazo c'amahera.
itakuwa hasara. Basi tutaomba Mungu, Mungu atapasua njia.
Ati tuzosenga Imana, Imana izoca inzira.
Sasa hivi tunamshukuru Mungu sana, Na ninashukuru kwa kanisa kwa sababu ya maombi yenu,
Ubu turashima Imana cyane. Ati ndashima ku bw'ishengero ku bw'amasengesho yanyu,
kwa sababu tulilia pamoja naye.
Ati twararize kumwe nawe.
Maumivu aliyokuwa nayo ndiye
Ati ukubabara yari afise nivyo.
yeye Alikuwa anaumia zaidi yetu.
Ati nyene yarababara kurusha twebwe.
Sisi tulikuwa tunasinzia, lakini yeye alikuwa asinzia.
Twebwe twararyama, Nyene ntiyaryama.
Lakini tunapoamuka tunamuwaza, tunamuwaza shida aliyonayo.
Ariko iyo tuvyutse twaramwiyumvira, Twariyumvira ibibazo afise.
Tulikuwa na maumivu moyoni, yeye alikuwa na maumivu ya mwili,
Twari dufise umubabaro mu mutima. Nyene yari afise mu kubabara ku mubiri,
lakini sisi roho zilikuwa zinauma.
Ariko natwe mu mutima twarababara.
Lakini sasa acha tumshukuru Mungu.
Ariko rero Reka dushime Imana.
Sasa hivi na yeye
Ubu nyene nawe nyene
pamoja na kuwa vidole vyake havijawa sawa,
hamwe n'uko intoki ziwe zitaraba neza, Na nyene arashobora kuja ku kazi.
anajitahidi kwenda kazini. Sasa hivi akienda kazini anaanza kugusa kacheki na yeye ili amsaidie mama kulipa mabili ya nyumbani.
Iyo agiye ku kazi, na nyene arashobora gukora kora iceki kugira ngo afashe umugenzi we kuriha amabiri.
Ilikuwa shida.
Vyari ibibazo.
Kwa hiyo kweli tunamshukuru Mungu, Na kama mchungaji alivyosema kwamba tunaendelea kuona mkono wa Mungu, kanisa linaendelea kupanuka.
Ku bw'ivyo turashima Imana. Nk'uko umwungere avuze ati turashima Imana kubera ishengero riguma ryaguka.
Kwa wageni wetu, kanisa letu sio hili.
Ku bashitsi bacu ishengero ryacu si iri.
Walio wengi wamelala hapa,
Abantu benshi baraye hano,
na kuna wanayechoka na wale ambao hawachoki.
Harimwo abaruha harimwo n'abataruha.
Wale mnaowaona hapa ni wale ambao hawachoki.
Abamubona ngaha ntibaruha.
Wale wanayesikia uchovu
Abajya bumva ubukuruha
bado wamelala.
Baryamye.
Kwa hiyo kanisa sio hili, Kanisa ni kubwa.
Ishengero si iri. Ishengero ni rinini.
Mungu anaendelea kutupanulia kanisa na anaendelea kutuahidi kwamba nitafanya tena,
Imana ibandanya kutwagurira ishengero, abandanya kudusezeranira ko azokwagura gusumba.
na tunasema asante.
Twe tuvuga turakoze.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa hayo.
Ndamushima Imana, shima Imana ku bw'ivyo.
Mungu ametenda makuu kwetu.
Imana yakoze ibikomeye muri twebwe.
Mnajua makanisa mengi
Murazi amashengero menshi,
kila mwaka mnasikia kwamba wanafanya mazishi.
Amashengero menshi murumva kila uko umwaka utaje bama bakora amaziko bo mu ishengero ryabo.
ya washirika wao, Lakini sisi Mungu ametupendelea.
Ariko twebwe Yaradukunze cyane.
Kwa sababu hiyo niwaombe sote na tusimame kwa heshima ya Mungu,
Kubera ivyo nabasabe mwese duhagarare kubwo kubaha Imana, Tumukomere amashi.
tumupigie makofi.
Imana ibahezagire cyane.
Na neno la Mungu linasema, unaposimama mbele za Mungu
Ijambo ry'Imana rivuga, iyo uhagaze imbere y'Imana
usiende mikono mitupu.
ntugende amaboko ari gusa.
Na kile ambacho nimeahidi kumupa Mungu
Kirya nasezeraniye guhereza Imana
ni lazima nitampa Mungu,
ni ivy'ukuri ndamuhereza.
Na Mungu awabariki.
Imana ibahezagire. Bwana Yesu asifiwe. Imana nishimwe. Urabona duhejeje kumva ijambo ry'Imana na tumemaliza kusikiliza neno, halafu